Bite. Tunaondoka.
Bite. Bite.
Tangulia nyumbani Tisha, nitakuja tuongee sawa?
Oh, unatoa mkono amjua huyo.
Wewe unamjua wewe?
Bite. Na moja mwambie ukaba mwenzako mimi nani? Labda nikwambie kitu kimoja bwana mdogo. Mimi ni mke wangu, sawa? Alafu nachokwambia pia, kama mbona mwanamke.
Sikiliza nikwambie. Kama wewe ungekuwa mwanaume lijali kabisa, uliyekamilika, usingesubutu kutelekeza familia yako. Mimi hapa nimemhangaikia huyu mwanamke, nimeteseka, jua linaniwakia, mvua ya kwangu, mpaka najifungua na ninaishi naye salama. Kwa hiyo mtu ambaye anapaswa kuishi na mwanamke ni mimi. Kwa hiyo naomba uniache na maisha yangu.
Oh, kwa hiyo maana ndio kidume cha kulea wake za watu na watoto za watu. Kama kweli ni kidume, tafuta mwanamke anayemtia mimba fulea mimba yako, sawa? Bite. Tunaondoka.
Bite. Bite.
Tangulia nyumbani Tisha, nitakuja tuongee sawa?
Wewe Zuchu ni?
Yaani Bite unaniacha mimi hapa na unaondoka na huyu kikaragosi?
Tangulia nyumbani, nitakuja tuongee vizuri nyumbani.
Oya, sikia ngwambie dogo. Wanawake kama wanatafutwa. Wewe mzuri nini?
Kwa nini Bite anaamua kunifanyia haya? Ina maana anaamua kunionyesha hadharani kabisa ni mtu aina gani? Ananikosea sana. Ananikosea. Sawa.
Mume wangu. Mbona umepooza? Naomba unisamehe. Mimi nimefanya vile ili kuokoa maisha yako. Unajua kabisa yule kijana ni muuni. Nimefanya vile ili wewe utoke ukiwa salama. Naomba unisamehe. Tisha, ukimya wako unamaanisha nini? Nijibu basi. Naomba unisamehe. Unajua kabisa ninavyokupenda. Umenisamehe? Sasa unapokaa kimya na unamaanisha nini Tisha? Naomba unisamehe. Nisamehe mume wangu. Tisha, kwani shida gani? Basi nijibu. Una hasira kwani? Ukimya wako unamaanisha nini Tisha? Okay, nenda kupika chai. Unakuja kunywa, si ndio? Unakuja kunywa. Nenda kupika, sawa? Nenda kupika sasa hivi unakuja kunywa, sawa? Au twende basi. Twende tukapike chai unywe. Tisha, twende basi. Au subiri nikapike. Tisha, twende basi. Au nende nikapika unakuja kunywa, si ndio? Ukimya wako unamaanisha nini? Nijibu basi. Sawa, subiri nikapike chai uje unywe.
Shoga yangu. Si wakati natoka sokoni nimekutana na Babaji.
Babaji wangu au babaji gani? Mbona kunichanganya?
Hapa unahisi mimi kwako naweza kumwongelea Babaji gani? Nimekutana naye bwana yule. Kwanza tuache yote, ukisikia ex kafubando yule bwana amepauka ndugu yangu. Nikataka nimpite uzuri hasa, yani hata nisimsemeshe.
Nilipotaka kumpita akaniita shem shem, unajua tena uchangamfu. Shem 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 shem, mimi tena he. Vipi? Safi mzima mzima, naona unanipita. Nikaambia hamna, sikukuona, kumbe nilimuona ndugu yangu, nilikuwa nampita. Si unajua tena adui yako adui yangu.
Yule.
Nikawa nampita hasa. Sasa yule bwana tukasalimiana, baada ya kusalimiana akaanza kuniambia, oh shemu, unajua nampigia vipi simu anipokelei, lakini saa hizi kimefikia hatua ananiblock. Umeona, nikamuuliza kwa nini umpigie? Yaani unampigia unataka nini labda? Unaona? Akaniambia shemu, najua nilizingua kibinadamu sijui nini sijui nini. Nikamwambia ehe, ulikuwa unasemaje? Hebu tuende kwenye point, maana unazunguka zunguka. Kwa mimi nilichokuwa nataka haki zote za kumlea mtoto wangu. Ni tena he, haki unazitaka leo? Ndio hivyo shem, kwa naomba ukaongee naye sijui nini sijui. Nikamwambia ha, ujumbe nitafikisha, maana mjumbe hauawi, lakini huyo nataka nikamfikishie ujumbe ndugu yangu tachambwa. Kaambia hamna shem, naomba umfikishie. Nikamwambia sawa. Kwa ujumbe ndio huo.
Mina, wewe unavyoona kabisa kwa macho yako ya uhalisia. Kani ni mwanaume yule?
Kichambo.
Yaani
Kichambo.
kanitelekeza na mimba. Leo hii mtoto kakuwa na miaka 5 anasema anataka mtoto wake. Siwezi kufanya hicho kitu. Yaani nafikiria nafsi yenyewe itakavyonishuta, yaani Tisha atakapokuja kujua nimemsaliti. Na kalea mtoto, kalea mtoto, kalea mimba. Mtoto mpaka sasa hivi kafikia miaka 5 na yupo darasa la kwanza. Tisha kajumuika mambo yote hayo. Leo hii mtoto anasoma kashakuwa mtu mzima anataka amlee mtoto wake. Mtoto gani? Sifanyi hiyo kazi.
Yaani unajua unakofeli ndugu yangu. Unafeli sehemu ndogo sana. Mimi hakuna sehemu nilikwambia hapo mwache Tisha. Nimekwambia maliza matatizo na baba mtoto wako. Anataka haki ya kulea mtoto wake. Hebu elewa pointi. Anataka haki ya kumlea kijana wake.
Mina, hizo haki za kumlea mtoto, kama alishindwa kulea mimba ataweza kulea mtoto?
Nilichokushauri ni kitu kimoja. Kwanza nimekuletea hiyo taarifa, alafu kitu kingine ninachokushauri hapa sasa, nakupa ushauri mimi mkubwa kwako unajua. Yule bwana si anajifanya saizi ndo karudi kwa mapana na marefu na mabavu, anataka haki ya kulea mtoto wake. Wewe usimkatalie. Unaona? Mwambie tu bwana, sawa, labda mimi nataka mtoto wangu labda kila mwezi nataka kiasi kadhaa. Sasa nataka haki ya kumlea mtoto kwa sababu hakuna sehemu anasema anakutaka. Mimi kwa maelezo alionipa, ameniambia anataka haki ya kumlea mtoto wake na anataka mkaongee. Sijui baadaye, sijui vipi, yani hivyo. Stori zake ndo zilikuwa za hivyo. Unaona? Kwa hiyo yule pale unachokifanya wewe hujui kuna na kipofu. Yule unampangia kila mwezi nataka milioni 1, kila mwezi nataka 500,000, kila mwezi nataka 400,000. Yaani wewe unavyotaka. Ikifika mwisho wa mwezi unaenda unachukua hela ya matumizi ya mtoto wako, angalau na huyo Tisha unamsaidia majukumu. Jamani, atachoka kaka watu, kalea mimba sio yake. Kajikaza. Kaja kalea mtoto na huyo tena ndo umesema kashaenda kumwandikisha. Mwakani si ndo afika miaka 6 mtoto. Naye. Miaka kashaenda kumwandikisha shule. Bado tena yani mambo ni mengi, unaona. Kwa msaidiane. Kwa mimi siwezi kuwaingilia sana. Kwa Tisha asijue afu ile kule aendelee kuleta matumizi ya mtoto wake. Unakula huku na huku, unafeli wapi mjini kugumu? Unafeli wapi?
Nitafikiria.
Ndo ulifikirie vizuri mjini kugumu.
Nitafikiria, lakini Tisha, yaani nikifikiria mambo alinifanyia Tisha na mambo alinifanyia Kani, vitu viwili tofauti, havisense kabisa. Yaani Kani ni mwanaume ambaye ukimuona nafsi tu inachefuka.
Tisha anatisha.
Tisha mwanaume ana upendo. Kwanza ana upendo. Fikiria Mina, kalea mimba ambayo sio ya kwake, mtoto ambaye sio wa kwake, na bado anaendelea kumlea kama mtoto wake.
Sawa.
Alafu Kani tu anakuja sasa hivi from nowhere eti mtoto wangu nataka nimlee mtoto wangu.
Ngoja nikunyamazishe. Umesema kalea mimba ambayo?
Sio ya kwake, lakini kalea, kabeba husika wa baba.
Hebu tulia. Mimba sio yake.
Sio ya kwake.
Mtoto
Sio wa kwake.
yule mtoto babake nani?
Kani.
Kwa nafikiri mimba ingekaa milele tumboni hata Tisha asingekuwepo.
Nitafikiria basi wewe unaniambia.
Ndio kafikirie wewe mjini kugumu, usiku Tisha anaweza akakosa. Akikosa wewe kule umepata 200 300, si mnaishi maisha kusaidiana. Wewe Bacho. Wewe Bacho wewe. Mbona kama unanikwepa? Tangu kule ninakuita Bacho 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 Bacho. Hautaka nifike hapa nianze kuita wewe baba fulani. Subiri. Una siku ngapi hujaona?
Sawa, lakini tungekutana huku basi, sio hapa nyumbani.
Tuna siku ngapi hujaja kumuona mtoto wako? Unakaribia kumaliza wiki. Mpaka kesho unafunga wiki. Nakupigia simu hujapokea.
Siku ngapi zote hizi nakupigia simu unipokelee, alafu unaniambia eti ungenisubiri sijui ngongongo wewe. Mimi hapa cha kwanza nataka uje umuone mtoto wako, ndio kitu cha kwanza nataka. Alafu tuachane nayo. Tuna siku ngapi mimi na wewe hatujakutana? Ukiacha kumuona mtoto wako.
Mimi nitakuja, lakini si jambo la busara kutoka huko mpaka hapa nyumbani kwangu. Hapa kuna mwenzio, utaleta mtafaruku hapa.
Ungejua kama kuna mwenzangu, ulikuwa kila siku ulivyokuja unanizoesha. Alafu sasa hivi unanikwepa. Mimi hapa nautaka.
Unafanyaje?
Nautaka.
Umeulipia?
Kwa hapa tuondoke.
Eh?
Tuondoke. Twende.
Nimekuja hapa kwa ajili ya matumizi ya mtoto wangu kama ulivyomtuma Amina. Hiki ulichokifanya sawa sawa umenibaka tu.
Mimi nikubake? Jamani, muogope Mungu mama. Basi cool down kidogo basi, geuka huko. Sikia nikwambie. Alafu labda nikwambie kitu kimoja tu ambacho kijui. Kama una mpango wa kutoka nje usahau. Yaani hapa namuita bodaboda ete supu nini makolombwezo mambo yako ameunafuna kwa sababu na kidogo kama kuna ujuzi umepungua. Sasa nikwambie kitu mke wangu. Leo utoke mpaka asubuhi.